Ukisha download Logic Pro, kitu kinachofuata au ukiifungua kwa mara ya kwanza kabisa itakupa ujumbe kama huu hapa, kwamba itakwambia udownload essential sounds, zile sound chache za kuanzia kufanyia kuitumia Logic. Lakini pia unaweza ukaiskip uka download wakati mwingine, nitaonesha mbeleni unafanyaje. Kwa hiyo unaweza uka download au ukaskip ukaendelea stage inayofuata. Lakini pia ukishamaliza kudownload zile essential, itakwambia udownload sound library, ambayo sasa kwenye hii sound library kuna kama GB 60 za kudownload, ambazo sio lazima uzidownload zote kwa wakati mmoja. Unaweza ukawa unazidownload taratibu wakati unaendelea kutumia Logic. Kwa hiyo kipindi cha leo hiyo nimepitia tu kuonesha process hizo mbili ambazo utazifanya, lakini kipindi cha leo ni kwa ajili ya kuonesha kama kwenye umepitia post iliyopita, leo tuta discuss kuhusu arrangement area. Arrangement area. Kwa hiyo ili tu mtu aanze kuielewa Logic kitu gani kiko wapi hivyo. Kwa hiyo kama nikifungua Logic itatokea kama hivi, itaingia hapa. Mara nyingi unapokuwa umeanza mwanzoni kabisa, Logic haitakuwa na muonekano kama huu wa kwangu, itakuwa inaonekana kitu kama hiki. Lakini kisikuchanganye sana kwa sababu kila kitu kinaeleweka. Kwa hiyo tukianza hapa mwanzoni kabisa, huku hiki kitu cha mwanzo kabisa, hiki kinaitwa library, ambacho unaweza ukabonyeza Y kwenye keyboard yako ukakipata. Kwa hiyo tukibonyeza hapa, library zote zile patches za Logic ambazo umezidownload utazikuta hapa. Kinachofuata hii ni inspector area ambayo inaonyesha information zote za kitu ambacho umekichagua wakati unafanya production. Either hapa hii ni channel ya MIDI au unaweza ukaplay kinanda kwenye USB, ndio maana imekuja na hizo detail. Lakini pia nikisema ni add channel nyingine labda ya audio, nayo pia inspector yake itakuwa tofauti, na hata huku unaona kumebadilika. Kwa hiyo nikirudi hapa, kwa sababu hii ni ya instrument ambazo ukitaka kufanya production unaingiza hapa, inatokea na vitu kama hivi, lakini audio itatokea tofauti. Tukija kwenye hii alama ya kuuliza hapa, hii ni nzuri kwa sababu ikiwa haipo, nikipeleka hii kasa yangu kwenye hizi sehemu hakuna information yoyote inayotokea. Lakini ukiweka on, inamaanisha umeona yenyewe tu, hata ukipeleka pale kwenye hiyo bar itakuonyesha kuna vitu vinatokea hapa, inakuambia hiki ni kitu gani ulichogusa. Umeona kinaitwa quick help. Ukienda hapa, hii ni toolbar ambayo hii ukibonyeza unakutana na vitu vyote ambavyo unavihitaji wakati unafanya editing au kucustomize Logic, kwamba kuna mambo ya kuweka color labda kwenye track unakutana nayo hapo, kubadilisha color, kuzoom, vitu vyote unaweza ukavikutana navyo kwenye hii kikasa hapa kilichoandikwa toolbar. Lakini ukitoka hapa, ukija hapa mbele unakutana na vitu vingine vitatu ambavyo ukipeleka hapa unaona kuna hii smart control. Hii mfano labda kwenye hii channel hapa nimeweka compressor. Nikiweka compressor, hii control bar inaweza ikanisaidia nikadili na compressor, sio lazima mpaka niifungue. Knob zake zote unazikuta ziko hapa. Labda hapa kuna EQ, niki double click knob yake nitaikuta hapa. Kwa hiyo inaweza hata isitokee hapa juu, lakini mimi nikaendelea kufanya kazi kwa kuswitch tu hapa chini nikaendelea kufanya mambo yangu. Kwa hiyo hii ndio hapa, hii ni smart control bar. Kinachofuata ni mixer, ambayo kama unagundua vizuri ukiangalia kwenye maneno hayo yaliyoandikwa hapa utaona na kuonesha mpaka button ambayo unaweza kuibonyeza kwenye keyboard kupata. Mfano kwenye mixer unaonekana pale unaambiwa ukibonyeza X inatokea. Kwa hiyo Hii hapa ni nani ya mixer, ukibonyeza hapa inatokea, au kwenye keyboard unabonyeza X. Kinachofuata hii ni editor button ambayo inahusiana na piano roll, lakini pia piano roll na pia jinsi ya kuedit audio yako. Mfano nikichukua audio yoyote hapa nikaiweka hapa, utaona hapo chini itatokea. Umeona hapa? Kwa hiyo ni hivyo inaonekana hapa, unaweza ukaedit hapa au ukaedit hapa hapa tu juu. Kwa hiyo hii ndio inahusu iko kitu cha hapo. Au nikiweka hii hapa, hii nikabonyeza hapa itatokea. Kwa hiyo hapo tumemaliza. Tukaja turudishe vitu vya juu hivi. Tukiendelea mbele hapa kuna button ya kupeleka mbele na kurudisha nyuma.